Bima Pub, urahisi wa maisha.
Vijana hawa waliohitimu leo au wanaohitimu leo ni matunda kutoka kwenye chuo hiki ndani ya wilaya ya Kongwa, na tuna mategemeo makubwa sana katika maisha yao. Nahitaji pia vijana wetu mnaohitimu leo muone umuhimu wa mafunzo haya, lakini ndugu zangu, mwende mkawe wabunifu, msiwe watu wa kulalamika. Tunategemea muwe sehemu ya vijana wa kutafuta suluhisho kuisaidia serikali, kwa sababu naweza nikatoa mfano mmoja, pengine hata kwa kutotaja majina. Umeona siku hizi tuna wanamitindo wengi sana wa kushona nguo, suti. Hata mimi hizi ambazo huwa kidogo kidogo ninavaa hapa, unakuta mwenye kampuni ya kushona hizi hajui hata kushika sindano, hata cherehani hafahamu kabisa. Yeye anachokifanya anawatafuta vijana wenye uweledi waliotoka VETA kama nyinyi wale washonaji kwa mfano, anatengeneza kampuni yake, anatafuta ofisi na eneo, ananunua vyerehani vya kisasa na kila kitu, anaweka pale, anatengeneza brand yake, anaitangaza kwenye mitandao. Siku hizi tuna Instagram, tuna Facebook, tuna mtandao X ule Twitter zamani. Wanatumia mitandao kwa tija, sio kuitukana serikali. Kwa lazima tuone namna vema ya kutumia mitandao hiyo kubrand yale mawazo yetu na kazi zetu na biashara zetu. Sasa leo kuna watu maarufu sana nchi hii ambao mtu akitaka suti wanashonea viongozi wakubwa, na sisi leo tungetamani kama viongozi tulioko hapa mbele, makoti tunayoyavaa, nguo tunazozivaa, angalau ni mikono ya vijana wetu tuliowapika kwenye chuo hiki. Tungetamani hivyo hivyo, na hilo linawezekana. Kwenye fedha ambazo serikali sasa inataka kutoa utaratibu muda sio mrefu, 10% za vijana, tunafahamu kuna utaratibu utatolewa hivi karibuni. Tungetamani vijana mliohitimu leo muunde vikundi, mje na mawazo kama hayo, muanzishe ubora huo. Wakati mnafikiria wazo la mheshimiwa mbunge, mnaweza kuunda kikundi chenye mtaalamu tofauti tofauti, tukajua kwamba ni kikundi chenu, kikundi B au kikundi A. Kile kikundi kikihitaji kwenda kushona, anatoka mtu anaenda. Akihitajika fundi wa umeme, anatoka pale anaenda. Akihitajika seremala, anatoka pale anakwenda. Maana yake kinakuwa ni kikundi kimoja, lakini kina watu wenye ujuzi wa kila aina. Lakini kumbe kundi la vijana hawa sasa wana uhakika wa kwenda kupata fursa ya kwanza kuweka wao, kwa sababu wana ujuzi, hawawezi kulala njaa. Sasa haya mambo ni ya msingi sana. Ukiwa na ujuzi ni jambo la msingi. Mimi kuna watu niliwahi kusoma nao mpaka leo hawajapata ajira, mpaka hivi leo hawajapata ajira. Mtu amesoma, lazima tukubali swala la ajira ni changamoto kubwa tu, na kwa mwaka zaidi ya watu 800,000 milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, ambao wana uhakika pengine wa kupata ajira kwa mujibu wa taarifa za wizara husika, wanaweza katika, sidhani kama inaweza kupita hata 20%, sidhani kama inapita. Kwa wengi wakikaa mtaani, ujuzi una nguvu zaidi. Leo ukienda kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali, mara nyingi wanahitaji mtu ambaye ana ujuzi wa ziada. Una utaalamu wa kompyuta, unajua kuendesha gari, ni vitu vya ziada. Mkienda wote mna PhD, mna masters au mna degree ya kwanza, una diploma, una stashahada, nyote mnalingana. Ongezeko la ujuzi wa kompyuta, udereva na vitu vingine, huyu atachukuliwa kwa sababu ataenda kusaidia zaidi. Kwa lazima tuipende kwanza elimu hii, lakini kuondoa mtizamo kwa sisi ambao tumesoma elimu, tunasema kuna competence based na knowledge based. Elimu ya ushindani hii, ile knowledge based unaelewa, lakini ya ushindani ile una compete, unaweza kufanya jambo hili. Kwa lazima elimu hii tuione ina uthamani mkubwa. Amesema mheshimiwa mbunge, ni kweli, naomba nikiri hilo. Nimesoma kule miaka 2 na hata watu wanashangaa kwamba ulitoka huko umesoma hivi Kongo unafanya nini pale? Umeleta mabadiliko gani? Mabadiliko ni pamoja na sisi pia kuwaeleza umuhimu wa elimu hiyo. Ukikutana na mtu kule anakuuliza kama una kampuni, anakuuliza unajua nini? Ndio swala la msingi, uwezo wako, akili yako. Kwa hiyo tunatoa wito kama serikali, wananchi tuendelee kuona umuhimu wa chuo cha VETA. Wakati serikali inaendelea kuongeza miundombinu hii ya majengo, ya mabweni tumesema, na karakana nyingine, ni lazima wazazi na wananchi tuwe na utayari, tuwe na Tayari hata kwa mwezi ni shilingi 60,000, kwa mwaka 60,000. Ndugu zangu, 60,000 ukianza kukusanya hii hela kwa mwezi shilingi, maana mwenyekiti wa halmashauri kuna siku aliwahi kupiga hesabu kwa mkutano, shilingi 500 kwa mia ngapi? 5,000 kwa mwezi. Hebu tuseme ukweli ndugu zangu, 5,000 kwa mwezi tunashinda kweli 5,000 kwa mwezi? Hapana, hatuwezi kushinda. Kwa hiyo utayari wetu, kwa lazima tujipange kuchangamkia fursa hizo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa chuo kimeshapokea vifaa na mashine za kujifunzia katika karakana kadhaa kama ifuatavyo. Tumeshapokea vifaa kutoka Wizara ya Elimu, fani ya uwaziri tumeshapokea vifaa vyake, fani ya ubunifu na mavazi, ushonaji na teknolojia ya nguo tumeshapokea vifaa vyake, fani ya ufundi umeme pamoja na ufundi uhashi, yaani uwaziri. Pamoja na hilo, bado chuo hakijapokea vifaa na mashine kwenye karakana ya ufundi useremala pamoja na karakana ya ufundi magari. Vifaa hivi vimeahidiwa kuletwa mwaka huu wa fedha, yaani 2023 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kina mpango wa kuifanya Kongwa ijitegemee na ijitosheleze kimahitaji kwa kuzalisha mafundi wengi watakaoimarisha uchumi wa wilaya yetu hii. Hii ina maana kuwa wafanyabiashara hususan wauzaji wa vifaa vya shughuli za ufundi watanufaika maradufu kwa kuuza vifaa vyao kwa wingi na wananchi watapata huduma hiyo iliyo bora na kwa haraka zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu mbali na kuendesha mafunzo ya ufundi stadi kwa mujibu wa mitaala iliyopo, pia kimeendelea kujihusisha na shughuli mbalimbali kama ifuatavyo: kuendelea kupanda na kutunza miti kwenye eneo lote la chuo, kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali, kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na mafanikio tuliyoyapata, chuo cha VETA Kongwa kinakabiliwa na changamoto zifuatazo: ukosefu wa vifaa kwenye karakana ya magari na karakana ya useremala, ukosefu wa samani kwenye karakana kwa ajili ya ofisi za walimu, upungufu wa darasa la uwaziri na kompyuta, maktaba ya chuo, jengo la store ya chuo, darasa la kompyuta na kompyuta lab, upungufu wa mabweni kwa ajili ya malazi ya wanachuo, ukosefu wa nyumba za watumishi ikiwemo mlezi kwa wanachuo, ambapo hali hii imefanya walimu na watumishi wengine kupata changamoto ya makazi na kujikuta wakitembea umbali mrefu kuja kituoni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.